Ya serikali kuondoa marufuku ya kutofanya biashara katika bustani la Mama Ngina imeonekana kuwaridhisha baadhi ya wafanyabiashara, hasa walio na vibanda. Wasimamizi wa bustani la Mama Ngina wamekariri kwamba kanuni za msambao wa COVID-19 ni sharti zifuatwe wakati ambapo wafanyabiashara hao wametoka kupewa mkopo ili kuweza kurejelea biashara zao. Na kwa hivi sasa tunaungana naye Francis Mtalaki kutoka kaunti 001. Francis Mtalaki, naona imekuwa nafuu kwa wachuuzi eneo hilo.
Naam, Lulu, ni nafuu lakini kwa kiasi fulani. Wengi wanasema kwamba huenda wakashindwa kurejelea biashara zao, manake ni zaidi ya miezi 6 tangu sehemu hii iweze kufungwa. Alafu pia awamu ya kwanza ambayo iliweza kufunguliwa mwezi mmoja uliopita iweza kushirikisha wale ambao wanakuja kufanya mazoezi, lakini kwa sasa utaweza kuona hata sehemu hii kuna baadhi ya mimea imeanza kupanda, pamebadilika. Na pia upande wa pili kwenye pale ambapo kuna vibanda ambapo vinasemekana kuwa vibanda 68, na hawa ndio wanaruhusiwa kufanya kazi. Kati ya wale ambao wameweza kusajiliwa 184 ambao wameweza kusajiliwa, na walioko hapa bado wamesimama, hawajaweza kuanza kazi rasmi kutokana na kwamba wanasema kwamba pesa hawana, senti hawana ya kuweza kuanza mtaji. Songa hapa kariri tuweze kusema na mmoja wa wale wafanya biashara. Tueleze labda, ukitoa kofia tafadhali. Tueleze labda kufunguliwa kwa sehemu hii ni habari njema kwenu na itakuwaje?
Kwanza mimi kwa majina naitwa Sunshine. Mimi ni mwanabiashara hapa Mama Ngina Lighthouse hapa. Mimi kwa kweli niko na furaha hapa mahali pamefunguliwa. Unaona ni kitu ambacho tulikuwa tuko nje kwa muda mrefu kwa ajili ya hili janga la corona vile tunavyoelewa, lakini kwa saa hii nimefurahikia kwa mahali kwenye vile kumefunguliwa.
Sasa umejipanga vipi kuanza biashara?
Kusema ukweli, kupanga kuhusiana na biashara kwa saa hii pia katika utaji niko chini kwa ajili wakati palifungwa hapa kidogo maisha yangu yalikuwa hayako sawa kibiashara, juu pia sehemu za biashara alikuwa sina. Unaona, nimebidi nibangaize kule nje kazi ndogo ndogo, unaona. Lakini kwa saa hii hata upande wa utaji wangu uko chini, lakini vile ninavyoonelea naona kidogo nitajibidisha nipate at least utaji wa kuanza tena ile biashara yangu ndogo ndogo nilikuwa nikifanya hapa.
Tukivaa maski vizuri, labda unatarajia nini kutoka kwa serikali? Labda wapige jeki
Katika serikali kuwapiga jeki, wao ni wapige jeki.
wafanya biashara nyinyi?
Kwa upande wa serikali pengine naweza sema ni kitu muhimu zaidi wao kuweza kutuangalia kama sisi wanabiashara wadogo ni vipi wanaweza kutuboost at least na small capitals za kuanzia biashara. Umeona? Lakini kuna kitu pengine naweza ongezea. Mimi ni mwanabiashara mdogo hapa, lakini pana issue ndogo ambayo pia nakiangalia kwa kweli leo kumefunguliwa tarehe 1 mwezi wa 7, lakini nimepata habari ambazo ziko hapa ama utaratibu wa hapa ya kwamba hazijanifurahisha. Juu hapa tuko kwa makundi. Kuna biashara tofauti tofauti, kuna watu wa crisps na madafu, kuna watu wa funfair, unaona, kuna uuzaji wa ice cream, kuna mwanabiashara kama mimi mdogo ambaye ni small scale traders, nauza vitu vidogo vidogo kama chargers, cable kwa wageni ambao wanakuja na magari hapa, kuna vitu wanahitaji kwenye gari zao. Unaona, so ni vitu vidogo vidogo nauza vitu vya electronics. Unaona, ni vitu ambavyo mgeni atakuja yuko hapa na anahitaji pengine simu yake imezima haina moto, anahitaji cable kama hiyo. So mimi ni mwanabiashara mdogo, lakini kitu kipo ni ya kwamba kuna kama vile sijafurahikia upande mwingine, ni kama kuna vile tumetengwa. Kuna wale wamepewa kipaumbele wafanye kazi, lakini wale wengine waende zao, hawafai kufanya kazi hapa. Unaona, ni kama kufukuzana kwa mpango mwingine. Lakini sasa ni kitu ambacho hakijanifurahisha kwa ajili mimi ni mwanabiashara hapa, hata nishajisajili hapa, ni small scale traders. Unaona, na tuko wengi pia ambao tumefurushwa.
Asante. Kwa sekunde 30, labda wewe uko ndani ama uko nje? Majina yako.
Kwa majina naitwa Elizabeth ama Shiro Baby nickname. Mimi ni mwenye kwa ile kikundi tumetengwa. Tusifanye kazi Mama Ngina, si kitu kimoja. Twashangaa kwa nini tunatengwa na si ni ndugu moja. That means hapa kuna ukabila unaendelea. Yeah.
Asante sana kwa hayo. Naam, ni baadhi ya wafanyabiashara wakiweza kutoa lalama zao, na wengi wanataraji kwamba Lulu, siku zinavyokwenda, labda serikali kupitia Wizara ya Utalii pamoja na serikali ya kaunti na baadhi ya viongozi tu ambao wamekuwa wakipiga debe wakisema kwamba eneo hili lifunguliwe, sasa wao wanasema kwamba wanahitaji mtaji zaidi waweze kupata fedha kueneza biashara, ili mimi na wewe tutakapofika hapa basi kuwe na kachiri, kuwe na mhogo na bidhaa zingine. Lulu.
Naam, shukran Francis Mtalaki kabisa. Tutakuja kula kachiri na mihogo kutoka kaunti 001.